Tukiendelea namna hiyo, mmekubali? Tukiendelea, mimi naita rafiki yangu kutoka Garissa, Mheshimiwa karibu Abdikarim, ambaye anatoka huko Garissa na ni mjumbe wa chama cha KANU. Karibisha yeye.
Aya, chamuge tugul. Yamune. Wamengara. Haya, sasa mimi naitwa Mheshimiwa Abdikarim. Huko Garissa tuko na waheshimiwa watatu wa KANU. Watatu wa KANU. Out of six, tatu ni KANU, mbili ni Jubilee, moja ni PDR. Kwa hivyo sisi tunaheshimu Moi. Moja mzee Moi. Moja mzee Moi. Iko watu wanasema sijui dynasty, iko watu wanasema sijui hustler. Hakuna kitu inaitwa hustler. Manake kijana yetu Ruto, si kijana yetu alikuwa deputy president maka ngapi sasa? Kwani aliamka jana anasema mambo ya hustler. Hakujua vijana bado hawana shida. Sasa alikuwa anajua. Sasa ile kitu mimi nasema leo hapa, kijana Moi ako hapa na Kenya ni kubwa sana. Kenya ni kubwa sana, na hakuna namna mtu anaweza pelekwa State House na kabila moja kule Murongo. Lazima tukue wa Kenya pamoja, tufanye kazi pamoja na tusukume kijana yetu pamoja. Kwa haya machache, mimi ningesema sisi kama wafugaji tumesaidiwa na Rais Moi. Sisi kama wafugaji hatungepata nafasi ya waziri kama si Moi. Hatungepata General Chief of General Staff ama CGH ya military bila Moi. Kama ni Masai, kama ni Waria, kama ni Samburu, Moi ametushika sisi mkono na sisi alitulinda na alisema hii nchi kae kwa amani. Na sasa tuko na kijana yake, hakuna tofauti ya Tugen na hakuna tofauti ya Nandi, ni kitu moja, ni Kalenjin. Kwa hivyo tusikae nje ya serikali, lazima tukae ndani ya serikali. Kwa hivyo serikali sasa ama Wakenya sasa wanataka Gideon Moi. Tulianza kutembea karibu mwezi mmoja sasa huko bunge, watu wameanza kuogopa tayari. Ile machama walikuwa wanajiita chama kubwa, wanasema nyinyi mnakimbia mko kila mahali, mlikuwa wapi? Sisi tuliambia hawa, Gideon alikuwa anaangalia mzee, mzee alikuwa hospitali, mzee alikuwa mzee, lakini sasa mzee ametuacha, Gideon ameamua kufanya kazi na amevaa viatu ya mzee, amevaa viatu ya